Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine na kualika tena, najua yu mzima kabisa wa afya, na lengo tunikutaka kila mmoja aweze kujua katika yale yaliyokuwa makubwa. Na leo nikwambie, nimekuletea kipindi kimoja muhimu mno kuwahi kutokea, na nadhani we mwenyewe utabaini kwamba kweli kina ukubwa wa namna yake. Kipindi ambacho nakuletea muda huu kinakwenda kwa anwani mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini. Kipindi chetu hewani kinakwenda mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini. Je, hivi vitu viwili mahusiano yao yamekuwaje mpaka kufikia leo hii mimi na wewe tunaweza kutumia teknolojia mfano wa simu na vitu vingine vingi ambavyo leo vinatajika na kusemekana kwamba hivi ni teknolojia? Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Dan Al-Ghazali yupo pamoja nasi hapa kwa lengo kabisa la kuja kutueleza haya mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini vimekutania wapi ili katengenezwa kitu ambacho leo kile teknolojia na teknolojia ikawa ndiyo majini yenyewe. Muda huu ni salamu kwake na kisha tutakwenda kujua kilichojiri ndani ya kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu Daktari Saidna Sheikh Yusuf Dan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla, yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chako ambacho rasmi leo kiko hewani, mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini, ndio ambacho tutakwenda kutazama naye Daktari Saidna Sheikh Yusuf Dan Al-Ghazali kwa lengo kubwa ili watu wapate kujua, maana kuna wakati watu wengi huwa wakisikia teknolojia wanajua ni kitu kingine kabisa. Akisikia neno jini wanajua ni ushirikina moja kwa moja. Hii ni hatari sana. Daktari Saidna, muda huu tutakwenda kujua kwa uchache kabisa jambo hili na kisha tutaanza kuingia ndani ili kila mmoja abaini mwenye kuweza kutumia teknolojia basi vile vile pia anaweza kumtumia jini, na akimtumia jini basi hiyo ni teknolojia. Wewe ukiwa hauwezi, tulia, kaa kimya kabisa. Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunatazama kwamba jamii yetu imekumbwa na kitu ambacho kinachoitwa teknolojia.
Yalla yalla. Sahih.
Kinaonekana ni kitu cha tofauti sana, na endapo mtu anaposema neno jini au anapomwita kikiumbe jini, jini anaonekana yeye, yani ukisemekana neno jini anaonekana kama ni ushirikina, lakini ikitumika neno teknolojia inaonekana ni usasa na maendeleo ya kisasa au ya kidunia.
Sana, sahih. Sahih. Ikidu sahih. Sahih.
Nataka tufahamu, je, huyu anayetumia teknolojia ndio yule yule ambaye ndio yule jini, au huyu jini anayotumika leo ndio ile teknolojia, ili watu leo wakae wazi, wafunguke na wajue baina ya vitu hivi kwamba haviachani.
Sahih. Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
tunapoizungumzia teknolojia lakini kadhalika tukawazungumzia majini, Maana yake tunazungumzia nguvu zilizoungana baina ya ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini.
Naam. Kimajini.
Kwanza hilo lifahamike. Yaani unapozungumzia teknolojia, maana yake unazungumzia muungano wa nguvu baina ya ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba hakuna yoyote katika anayetumia kinachoitwa teknolojia bali anawatumia majini, na hakuna yoyote yule ambaye anayewatumia majini bali anatumia teknolojia.
Kibinadamu kimajini. Majini. Teknolojia.
Kwa hiyo ni mambo yapo katika hali za namna hiyo. Kivipi? Hapa ndipo nataka niende vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Katika kipindi hiki watu watafahamu mambo makubwa sana na watafahamu mambo ya kushangaza na yanayotetemesha dunia. Na kama kuna mtu anayehisi ya kwamba haya mambo ni katika mambo yasiyofaa, basi huyo mtu atakuwa akabaki nyuma kwa kiwango kikubwa sana katika dunia, na ye mwenyewe hawezi kuishi katika mazingira kama haya. Yani hivi sasa hakuna mtu ambaye haishi ndani ya teknolojia katika mazingira kama haya.
Teknolojia.
Kimaarifa tunasema ateknolojia hiya shaklun min madhahiri ljinni fi tariqi lmarifati walistibsari bianfusina. Bila shaka tunapozungumza teknolojia ni nini? Hiya shaklun min madhahiri ljinni, nalo ni umbo ambalo linalotudhihirishia utendaji wa kimajini fi tariqi lmarifati walistibsar, lakini hiyo inakuwa ni katika njia ya maarifa ya mwenye kulijua hilo, walistibsar bianfusina, lakini kadhalika na kwa wale ambao wenye macho, hasa kupitia katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake tunapoizungumza teknolojia, ataifahamu kwa ufasaha mtu wa aina gani? Ni yule ambaye ana maarifa na kinachoitwa teknolojia, lakini kadhalika na ni yule ambaye mwenye macho yanayoona katika nafsi zetu, ndipo anaweza kufahamu haya tunayoyasema kwa ufasaha wa hali ya juu.
Juu.
Ukimwona mtu maarifa haya hana, ndio yule anayepogoma pogoma na kuongea pumba zisizokuwa na msingi, alafu wasomi wanakaa kwa mbali wanagonga chairs huku wanacheka wakimwona jahil murakabu yupo kazini, hajui maskini hata kinachozungumzwa ni kitu gani katika hali za namna hiyo.
Kazini. Kwa maana hiyo nataka kutuambia kwamba teknolojia ni umbo linalomhusisha jini moja kwa moja.
Naam, sahihi. Jini sahihi kabisa, ndio uhalisia wa mambo namna yalivyo, na bila shaka haya yatakuja kuonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Jini ndiyo yule ambaye anaweza kutashakal min hali ila hali.
Ila hali.
Jini anaweza kujibadilisha katika miale ya umeme.
Umeme.
Jini anaweza kujibadilisha katika mifumo ya hewa.
Hewa.
Jini anaweza kufanya matukio ya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Yumkinu an yatakallama aljinna biduni an yura, kwa maana inawezekana akaongea jini lakini usimuone, sauti ikawa inasikika lakini anayesema haonekani.
Usimuone.
Leo ndio utaratibu huo huo, inawezekana mtu ana simu yake anazungumza na mtu fulani, ima anayemjua au asiyemjua, sauti anaisikia lakini msemaji haonekani.
Mjua. Hamuoni.
Katika hali za namna hiyo, mahusiano baina ya majini na teknolojia.
Na teknolojia.
Yoyote anayetumia simu ajue huyo anatumia teknolojia, na kwa kuwa anatumia teknolojia, bila shaka ajue anatumia jini.
Jini. Jini.
Kwa hiyo kama ukiwa matumizi ya jini ni ushirikina, basi matumizi ya simu pia ni ushirikina, kwa sababu ni umbo katika maumbile ya kimajini, ndio panapatikana kitu kinachoitwa
Ushirikina. Kimajini.
Teknolojia hatari sana.
Teknolojia katika hali za namna hiyo biidhnillah. Haya, nataka watu wenye maarifa, wenye ilmu, wenye ujuzi katika hali za namna hiyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nashhadu asra ikhtirai linsani, tunashuhudilia katika zama za uvumbuzi wa mwanadamu lilkompyuta, wakati wanadamu wanavumbua kitu kinachoitwa kompyuta, wakafati teknolojiyati lmurafaqati lilitisalat, lakini kadhalika na teknolojia mbalimbali ambazo kwa teknolojia hizo zinaambatana na network za aina mbalimbali.
Kompyuta.
Lazima kuwe na mahusiano ya kimajini.
Kimajini.
Haya watayafahamu wale ambao wenye maarifa haswa katika zama za uvumbuzi sawa wa mwanadamu katika kuvumbua kompyuta, lakini kadhalika na teknolojia za aina mbalimbali zinazohusiana na masala ya network katika hali za namna hiyo.
Mbalimbali. Network.
Yani network ni aina miongoni mwa mawimbi yanayotokana na majini, ndio ambao wana uwezo wa kusafirisha kwenda katika maeneo kadha wa kadha, na hasa wanatumia lugha ya namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majini. Namba. Na hapa ndo nitaka niulize kitu kidogo katika kipindi hichi. Saidina Dr. Sheikh Sudan Al-Ghazali, naona katika kipindi hichi naona kwamba ile namna ambavyo mifumo ya kiteknolojia tunaiona kabisa inamhusisha ni jini kwa maumbo yake, namna ambavyo anavyokuwa.
Ya Allah. Sahih. Sahih.
Na ni kweli wazi kabisa kwamba leo hii jini inasemwa namna ambavyo jini anaweza akachukua taarifa mahali ambapo wewe huwezi kufika. Ndio vile vile ambavyo leo tunaona inaweza katokea jambo katika nchi ya mbali sana, dakika 5 nyingi dunia nzima ikapata taarifa.
Sahih, sahih. Sahih.
Na wakati mwingine inafanyika tukio hili sehemu ambayo hata watu hawaishi.
Taarifa sahih. Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo moja linaloitwa Al-Midhyau, linapatikana katika Qiraatu Rashida juzuu ya kwanza, nafikiri ni somo la kwanza kabisa hilo, Al-Midhya.
Yallah. Naam.
Katika maneno yaliyo katika somo hili inasema, yatwi bika dunya fa innaka hahuna lam tantaqil fakaanna ra'saka yahlumu. Anasema maneno haya Shekhe Umar Himidi Mkunda alitufundisha haya.
Yallah.
Anasema hii midhia kwa maana redio. Anasema yatwibika dunia, inakukunjulia habari za dunia. Wa innaka hahuna, hali ya kuwa wewe uko hapa hapa ulipo. Habari zinazotokea Ujerumani wewe unazipata hapa.
Hapa hapa.
Habari zinazotokea Kazakistani, kuna ndege imeanguka, wewe unazipata hapa.
Kuzipata hapa.
Anasema lam tantakil, haujahama kutoka hapa kuzifata hizo habari hapo zilipo.
Zilipo.
Fakaanna raasaka yahlumu, kama vile kichwa chako kinaota vile kwa zile habari namna ambavyo unavyozisikia.
Unavyozipata.
Alafu mwisho akasema ajaban lilulumi wa fadliha kam lilbariyatin ala alulumi an'ama. Akasema ni ajabu kubwa mno kwa masala ya kiilmu na ubora wake. Kilichofanya ili jambo liwe hivi ni nini? Ni ilmu na kushangaza kwake katika hali za namna hiyo na ubora wa ilmu.
Kwake.
Akasisha akasema ni wangapi wale wenye ilmu wamepata fadhila na ubora ulio mkubwa katika hali za namna hiyo. Watu wanajua namna ya kutega mawimbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna umbo la kimajini lililosababisha kutegwa kwa mawimbi, taarifa ikapatikana kutoka min anhai au min arja'il balad, kutoka katika kona zote za dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majini. Mawimbi. Dunia.
Kwa hiyo ukimwona mtu amekaa katika television yake anatazama, basi ufahamu kabisa ni umbo ambalo teknolojia ambayo imehusisha baina ya wanadamu pamoja na majini.
Majini.
Ndio maana teknolojia hiyo, kwa teknolojia hiyo una uwezo wa kutazama hicho unachokiona hapo katika televisheni yako, na una uwezo wa kusikia hicho kinachosemwa kupitia hapo katika televisheni yako.
Television yako.
Ajaban lilulumi wa fadliha, ajabu iliyoje kwa wale wenye ilmu na ubora ulioje katika hali za namna hiyo.
Ya Allah. Naam.
Indama yuridu Allahu azza wa jalla an yuallimana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kutufundisha jambo, fa innahu yanbaghi alaina an nafhama ayatihi, ni vizuri sana tu inatakiwa kwetu tuweze kufahamu aya zake Allah, limaarifati khitabihi alhaq, kwa maarifa ya neno la Allah alipotaja nini neno alhaqu, lazima kwanza tujue kwa ufasaha wa hali ya juu. Wa kaifa yajib an nastajib, lakini ni vipi ambavyo inatakiwa sisi tuweze kuziendea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad Hapa ndipo penye maarifa makubwa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
sallallahu alayhi wasallam. Yalla, yalla.
Ukitazama aya nyingi zilizo ndani ya Qur'an na ukatazama maneno mengi yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad na hata maneno mengi yaliyosemwa na wana wa vioni, utabaini haya maneno yana vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi.
sallallahu alayhi wasallam, viuoni,
Maana yake kuna vidoti au alama zinazoonyesha humu ndani ya maneno haya kuna milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tulio wengi tunaishia katika tafsiri. Qala al-Imamu at-Tabari, qala al-Imamu al-Qurtubi. Unayasoma yale maneno ya al-Imamu at-Tabari na kisha unayasoma yale maneno ya al-Imamu al-Qurtubi, umeishia pale. Na akija mtu akafanya uchambuzi katika yale maneno kwa akili yako ilivyokuwa ndogo, unaona kaongopa, muongo mkubwa huyu hapa, Imamu Qurtubi hajasema hiyo. Unaona kazi ya mambo jinsi yalivyo, eh? Kwa hiyo lazima watu waamke, ilmu iko mbali mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kutufundisha jambo, basi kwa kanuni natakiwa tufahamu maarifa kwanza ya khitabi yake Allah. Amefanya khitabi kwa lengo gani? Lakini khitabi ya neno alhaqu, khitabu yake inakusudia nini? Wa kaifa yajibu an nastajiba, na vipi ni wajibu kwetu kuyafahamu hayo katika undani wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake katika Suratul Isra aya ya 53, Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutawaonyesha ishara zetu fil afaqi, katika mawingu huko mbinguni huko, yani wanadamu ili wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ataonyesha ishara za uwepo yeye Allah subhanahu wa ta'ala wapi? Huko mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala ataonyesha hilo. Wa fi anfusihim, na ataonyesha Allah subhanahu wa ta'ala uwepo wake katika nafsi zao hawa wanadamu, hatta yatabayana lahum, mpaka ibainike kwao wao annahu alhaqu, ya kwamba hayo anayoyasema Allah subhanahu wa ta'ala ni haki yenyewe. Hili neno alhaqu khitabu yake imebeba kitu gani? Hapa ndipo panahitaji watu wenye maarifa, wenye kutuliza akili, lakini kadhalika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ziada katika maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukimwona mtu anapiga kelele ni yule ambaye hakupewa ziada ya maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa hakupewa ziada ya maarifa, sisi tunamshauri akae kimya, atulie, aache watu wenye maarifa yao wafanye majambo yao, kwa sababu mema yanapatikana katika maarifa yaliyo katika ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi mambo yanakwendaje? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kimaarifa, al-isharatu al-ilahiyatu al-kharijiyya, yani ishara za kiuungu ambazo hizo ni ishara za nje, kwa maana ishara za dhahir, ay allati yumkinu an tushahida fil alami al-afaqi al-dhahir, ni zile ishara ambazo unaweza ukazishuhudilia ishara hizo katika ulimwengu wa al-afaqi, kwa maana katika ulimwengu wa anga, lakini unaweza ukashuhudia yale Ya dhahiri. Yale ya dhahiri hii inaitwa ishara za kiuungu za nje katika hali za namna hiyo. Sasa kuna watu wanaishia katika ishara za kiuungu zile za nje, akahisi tayari kaisha kuwa na maarifa.
Ndio maarifa yenye
Hapana, mambo hayaendi hivyo ndugu zanguni. Kuna ishara za Allah za dhahiri ambayo watu wote wanaweza kuzijua. Alafu kuna ishara za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aya zake za ndani kabisa ambazo Mwenyezi Mungu anawapa baadhi ya watu katika kuyafahamu majambo, na si watu wote katika hali za namna hiyo. Na Allah anawapa baadhi ya watu kwa malengo anayoyajua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha, likulli albashari, kwa walimwengu wote. Hiya hizo ishara za wazi ambazo Mwenyezi Mungu humpa kila mtu ni zipi? Ni zile ambayo ayatu sahlatil fahmi, ni zile aya ambazo ufahamu wake ni mwepesi sana, kila mmoja anaweza kufahamu katika hali ya namna hiyo. Lakini wawadhihatil mashhadi, lakini kadhalika na mashhada yake, kwa maana yanayoonekana yake hayo ni mambo mepesi tu, hayahitaji tafsiri, hayahitaji maalumati, hayahitaji kuzama, hayahitaji kufungua zile rumuz ili uingie na kwenda kukutana na milango ya maarifa katika hali za namna hiyo.
mepesi sana.
Liljamii. Lakini alisharat wal ayati albatina, lakini ishara na aya ambazo zinawataka watu wazame katika yale yaliyokuwa ndani, allati takmunu fi amaqi linsan, ni zile ambazo zinataka azame aende katika kina huyu mwanadamu katika yale maneno yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Walio wengi hawazami na kwenda katika amaq, katika vina vya maarifa yenyewe katika hali za namna hiyo. Na wafasiri wengi wamekuwekea rumuz, alama, kwa kuwa wao ni watu wenye ilmu, wamekuwekea alama ili kadhalika nawe kuanzia hapo katika maneno yao uende dipu zaidi ili kwenda kuivumbua mahala ilmu ilipo, jambo ambalo watu wengi sana hawafanyi hivyo.
Kufikia alama dipu.
Wanaishia pale kwa maneno ya yule mwanachuoni, alafu ile dipu ambayo waliitaka wanavyoni ili watu wazame kwenda kubaini makubwa zaidi, hawaendi katika hali za namna hiyo. Na ikitokea mtu kaenda kwa kweli jambo kwao wao linakuwa ni geni kutokana na uchache wa kapasita ya maarifa yao, ndipo wanaona kama kitu kipya hivi, kama ni jambo ambalo halipo, halikuthibiti, haliwezekani.
Haliwezekani.
Kumbe ni yeye tu kutolijua na kutofahamu na kuwa kapasita na uelewa wake ni mdogo na akili yake bado inahitaji kulelewa kama kitoto kichanga. Hapo ndipo katika wengi wapo katika mazingira kama haya. Kwa hali hiyo sasa, nini kinachotokea? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wallati min khilaliha yukhatibu Allahu azza wa jalla, na ambapo katika kupitia maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea mwanadamu fi batini nafsihi, hasa katika yale yaliyo ndani katika aya hiyo.
Ya Allah. Ndani
Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza katika hali ifuatayo ya ayatun. Ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo tahtaju ila tawdihin wa sharhin, ambao zinahitaji utafiti wa kina na zinahitaji ushereheshaji wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kila aya unaweza ukakurupuka tu kwa kuwa umeona maneno yamesemwa na mwanachuoni fulani, basi tayari ndio ukawa umeielewa katika yani imeishia hapo katika ufafanuzi unaotakiwa.
ndio imeishia hapo.
La, bali kuzipo aya ambazo zinahitaji kwa aya hizo kufanyike kitu kinachoitwa tawdih. Tawdih maana yake nini? Ni tafiti ili kupatikana kwa kile kilichobebwa, kilichovizwa na kumezwa ndani ya aya hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hatta na'tabira min khilaliha ila alhaqi wal khitab, mpaka tuweze kufahamu kupitia katika maarifa hayo, kufahamu nini?
Ndani ya hiyo.
Kufahamu ile neno haki limebeba nini, na hii khitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala imebeba nini, ambayo ni khitabu ilahi, kwa maana khitabu ya kiuungu.
Kiungu.
Likai nastajiba bitariqatin sahiha, ili tupate ilmu na kuvumbua mambo makubwa makubwa kwa njia zilizo sahihi na zenye manfaa katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Sasa nakwenda katika jambo kubwa. Idha nadharna alyawma ila alalami, leo hii tunapoutazama ulimwengu huu, Sawa, nushahidu mtilaahu bianwai teknolojia, bila shaka tutafahamu na tutaona ya kwamba ulimwengu huu umesheheni vitu vingi sana ambavyo bila shaka vitu hivyo ni teknolojia.
Naam. Naam. Teknolojia
Tena teknolojia yenyewe almukhtalifa, iliyo tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Zamani wazee wetu walikuwa wanafanya teknolojia. Katika teknolojia hiyo wanawatuma majini. Kuna mtu labda amefanya dhulma, inaletwa pale picha ya yule mtu na jini, ndo huyu anasema naam, ndiyo huyu.
Dhulma. Huyu.
Leo inawezekana mtu kafanya tukio mahala fulani na kadhalika, baada ya tukio lile kakimbia akapotea, haonekani. Kinachotokea, kuna watu wanaweza wakatumiwa picha, mmemwona huyu, huyu anatafutwa. Unaona majambo jinsi yalivyo. Tofauti ni nini baina huyu kamtuma jini akamletea picha halisi ya yule mtu ambaye alikuwa anamtaka, na huyu ambaye anakurushia katika simu yako picha ya yule mtu ambaye anayetafutwa katika hali za namna hiyo.
Tafutwa
Kuna mahusiano makubwa mno baina ya teknolojia na baina ya majini.
majini.
Ukisema teknolojia, maana yake unakusudia ni ulimwengu wa kibinadamu ulioambatana na ulimwengu wa kimajini katika hali za namna hiyo.
Kimajini.
Maana yake huwezi kuitoa teknolojia katika majini na wala huwezi kuwatoa majini katika teknolojia katika hali za namna hiyo.
Kuwatoa majini katika teknolojia.
Ndiyo mambo namna yalivyo. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Na hapo Sheikh, nataka nitie neno kidogo kwa sababu najaribu kutazama kama ilivyokuwa zamani, anaweza akatumwa jini akaenda mahala akachukua picha ya ule mtu akaileta, na leo tumekuwa na jambo jepesi vibaya mno.
Naam,
Maana uko zako hapa, mtu kwa Marekani akutumia picha yake, unaiona, anakwambia mimi na jambo kadha kadha kadha, na unaona wakati mwingine pia anakutumia hadi ile video nzima ambayo inaonyesha uhalisia wa namna huo huo inanifikia na ninaweza kufanya.
sahih. Sahihi kabisa, wakati huo huo katika sahih.
Lakini kibagani wamekwenda mbali zaidi, namna ambavyo ulimwengu wa kimajini na ulimwengu wa kibinadamu kutokana hii teknolojia na mbali zaidi.
Naam, sahih sahih.
Leo hii ukiwa na simu, bila kupigiwa simu, bila kutumiwa SMS, wanajua mahala ulipo.
Sahihi kabisa. Naam, vizuri kabisa. Mtu anaweza kujua mahala, kutumiwa message, mtu anaweza simu yake akabaini kwamba uko mahala fulani.
Bila kupigiwa simu, bila unajua uko sehemu fulani. Ni hatari sana
Vizuri, tena anakuja mpaka chumbani ulipo.
kabisa kabisa, hii ni hatari sana.
Sasa unasemaje hii ramli? Yaani kama kuna watu bado wapo kwenye ramli ya kupiga manyanga, basi hawa wamechelewa vibaya mno.
Ramli kwamba hii haramu.
Tena wamechelewa sana. Hivi kweli sasa hivi kuna mtu anapiga ramli? Mtu akutaka anajua tu mahala ulipo.
Yani target tu. Yani sasa hivi ni mwendo wa target tu.
Target tu. Mtu anatega mawimbi tu. Akishatega yale mawimbi anakupata kujua uko mahala fulani. Huyu jamaa yuko Mbagala, yuko sehemu fulani. Anakuja mpaka hapo hapo ulipo. Kuna ramli hapo.
Afu asubiri upige ramli, je.
Yote usubiri upige ramli. Nani anapiga ramli hivi sasa? Nani?
Yaani uko mbali mno.
Wallahi, yani wewe kama bado upo kwenye ramli, yani uko katika giza totoro kabisa imekufunika.
Yaani uko dunia.
Ndio ashatoka huko.
Hata arzala Sheikh.
Wa bima annana naishu fi asrina sari'i alwatira, kwa sababu sisi tunaishi katika zama tulizonazo ambazo kadhalika matendo yake ni ya haraka yanayoshangaza, kalamhi bilbasar, kama kiasi cha kupepesa jicho katika hali ya namna hii.
Jicho.
Zamani mashekhe zetu walikuwa ikiwa anadai mahala fulani fedha, alikuwa ana uwezo wa kuwatumia ndege, ana uwezo wa kutumia majini hawa, wakaenda kwa yule mtu na kumwambia bana, nimetumwa mzigo wa mtu fulani, na akapewa ule mzigo. Baada ya muda wa dakika 2-3 mzigo umefika kwa mwenye nao, hata kama yupo katika umbali wa hali ya namna gani. Mtazame Nabiyullahi Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, alimtuma nani?
Salatu wassalam.
Ndege anaitwa Hudhud apeleke ujumbe, apeleke ujumbe wapi?
Hudhud. Katika saba.
Sabai, Yaman. Kutoka wapi? Palestina hiyo. Anapeleka ujumbe wapi?
Saba.
Saba, ambayo ni Yaman, na Qur'ani imeripoti hilo. Ishara ya kwamba viumbe wana uwezo wa kutumiwa katika majambo ambayo bila shaka yatakuwa yanamridhi Allah tabaraka wa taala katika hali kama hizo.
Wa ta'ala. Naam.
Basi hivi hivi ndivyo ambavyo anakwenda anachukua ule mzigo anamletea yule ambaye mwenye mzigo wake. Na leo pia ipo hivyo hivyo kwa kutumia simu yako.
Mimi nipo Dar es Salaam, wewe upo Marekani au upo Uingereza mathalan, lakini unataka kunitumia pesa, unachotakiwa wewe ni kujua password yangu. Password ni nini? Ni namba zangu za simu.
Za simu.
Baada ya kujua zile namba, utachokifanya wewe utaingiza namba.
Namba.
Hii namba ni nini mpaka iwe na uwezo wa kubeba na kuweza kuleta kwangu? Wewe ushangai kwamba kuna nini hapa katikati? Ukiulizwa ni chombo. Chombo kakudanganya nani? Kakudanganya nani kwamba ni chombo hicho ndio kinaweza kufanya hali za namna hii?
Nani kama ni chombo?
Hatuoni ndege imebeba hiyo hayo maandishi ya hela ikaja nayo bwe kafika mpaka nyumbani.
Hatuoni yakaleta kwenye simu bwe
Baada ya kufika pale sasa ikatoa ikaingiza kwenye simu yangu, hatuoni hiyo. Lakini tunaona tu inaingia kama message chache imefika dakika moja.
chap, dakika moja tu
Tena cha ajabu ikishaingia pale haiwi hela hii, bado inakuwa ni nini? Ni namba.
namba
Sasa ninachokifanya mimi nitakwenda kwa wale wenye maarifa ya kutoa, ya kubadili kutoka kuwa namba na ije kuwa pesa.
kuja kuwa fedha
Kwa hiyo nitakwenda pale kwa wakala, nikishafika pale nitaingiza namba zile za wakala, kisha baada ya hapo nitaweka kuna namba maalum hiyo inanuhusu mimi tu, ambayo hatakiwi mtu mwingine kuijua isipokuwa kwa bahati mbaya au kwa kumwamini sana, ndio anaweza nikampa hiyo namba akaifahamu.
Kuifahamu
Kisha baada ya hapo nitabonyeza pap, itatoka tena kwangu, inabebwa na nani?
chombo gani kilichobeba
Chombo gani kinachoibeba? Alafu ghafla inakwenda kwa yule nani?
wakala.
Wakala. Pap, ikishafika pale kwa yule wakala, anatazama, message imefika, ni 40,000.
Naona namba, naona namba,
Anachokifanya ye pale, anaona namba, anachokifanya yeye anatoa fedha katika draw yake, ananipa pa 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 40,000 hii, mimi nachukua ile naondoka nayo. Ile message iliyokuja kwangu ambayo imeandika 40,000, kuanzia hapo tayari yani haina kazi tena, manake password yake imekufa kuanzia hapo.
sina tena. Hatari, imekwisha.
Na yeye baada ya kuwa tayari ametoa pesa, anajua baada ya hapo na yeye anafanyaje ili kadhalika ije iwe pesa upande wake katika mazingira kama haya.
Hapa hatari sana.
Alafu wewe unasema teknolojia, teknolojia. Hakuna teknolojia yoyote inayokwenda nje ya viumbe wanaoitwa majini, haipo katika dunia hii, katika hali ya namna hii.
Majini,
Kwa hiyo wewe ukitumia teknolojia, una simu, unarusha vitu WhatsApp, unarusha Instagram, unarusha sijui YouTube, fahamu kabisa unatumia majini wakubwa wakubwa tena wenye pawa za hali ya juu katika kuyafanya hayo katika mazingira kama haya.
mjini tu, YouTube, hatari sana,
Ikiwa kama kutumia jini ni ushirikina, haponi mtu katika jamii yetu ya sasa, haponi kabisa mtu katika zama zetu za sasa. Na ndio maana utaona kuna watu wanatumia majini wapate hela na wanapata kweli, lakini kadhalika kuna watu wanatumia simu zao wapate hela na wanapata kweli katika hali za namna hiyo.
na wanapata kweli.
Imekuwaje?
Hatari sana.
Simu anatumia na anapata hela.
Natumia na napata fedha.
Wallahi ni hatari sana, wanapata hela.
Watu watumia majini wanapata hela, ujiulizi.
Huwezi kutofautisha baina ya ulimwengu wa kimajini na ulimwengu wa kibinadamu katika kinachoitwa teknolojia katika hali za namna hiyo.
Teknolojia
Idha nadharna fa inna teknolojia tatatawaru bisuratin faiqa, kwa sababu teknolojia namna ilivyo ina uwezo wa kufanya au utendaji wa haraka sana, kama jinsi ambavyo alivyo majini wana utendaji wa haraka sana katika hali za namna hiyo.
haraka sana, haraka sana.
Fa innana ala maw'idin ma'a tawasul ma'a bishaklin akbar ma'a alami ljinni. Kwa mazingira kama hayo tunaona na kufahamu wazi wazi kuna mahusiano na mawasiliano ya hali ya juu mno baina ya ulimwengu wa kibinadamu na baina ya ulimwengu wa kijini katika hali ya namna hiyo, min khilali hadhihi teknolojia, kwa kupitia kinachoitwa teknolojia katika hali za namna hiyo.
Teknolojia
Haya, hadha tajamu, mkusanyiko huu ambao ni wa baina ya ulimwengu wa kimajini pamoja na ulimwengu wa kibinadamu, ukazaa kitu kinachoitwa teknolojia.
binadamu, teknolojia
Walhashdu lishutta anwai teknolojia min ajli an yatimma tadakhulu ma baina ilmi linsi wa alami ljinni, na kadhalika kule kukusanyika, kwa maana kuchanganyika baina ulimwengu wa kijini na ulimwengu wa kibinadamu na kuvumbuliwa aina mbalimbali za teknolojia. Yote hayo hayawezi kupatikana isipokuwa ni kwa kupatikana ushirikiano wa kutosha baina ya Ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kijini.
Ulimwengu wa kibinadamu, ulimwengu wa kimajini,
Wa yahaduthu tawasul, na hapa ndio panatokea kitu kinachoitwa network biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
network. Hatari sana.
Kwa hiyo network yoyote lazima kuwe na muingiliano baina ya ulimwengu wa kijini na muingiliano baina ya ulimwengu wa kibinadamu, ndio panazaliwa kitu kinachoitwa network biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ulimwengu wa kibinadamu, network
Sasa kuna hatari gani za haya mambo? Kuna faida gani za haya mambo?
gani ya
Lakini ni vipi mtu anaweza kuutumia ulimwengu huu kwa faida, na vipi mtu anaweza kujikuta yupo katika ulimwengu huu kwa hasara katika hali za namna hiyo.
wa hasara
Hivyo ndio vipindi vyetu vinavyoendelea hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo makubwa sana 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 katika kipindi chetu teknolojia, yani mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sana sana. Naam, mahusiano makubwa kati ya teknolojia na majini.
Hapa kuna mambo makubwa sana, usikose hichi kipindi, ni kitamu mno na kina mambo makubwa mno, kitakuzindua sana. Utaona wale watu wanaosema ushirikina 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 hawajielewi, hawana wanachojua. Lakini kadhalika utabaini ya kwamba ni watu ambao wanakurupuka sana, na utaamini ni watu ambao ilmu zao ni ndogo mno, yani wanahitaji kuwahurumia kwa sababu ilmu ndogo na hawakubali kama ilmu zao ni ndogo.
Sana. Ni ndogo ni ndogo.
Lakini kadhalika na hawakubali kama wako yani katika mkia wa dunia, yani nyuma kabisa mwa mkia.
Dunia ya yani mwishoni wa dunia.
Aiwa, tena mwishoni mwa mkia wa dunia, sio dunia yenyewe, hata kwenye dunia hayupo yani huyu kabisa kabisa, tena anakaribia kuanguka.
Mwa dunia. Mkiani kule. Basi mimi nikwambie tu ambaye unatufuatilia katika kipindi chetu bora kabisa. Nimemsikia Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali anasema miongoni mwa ugunduzi wa teknolojia pamoja na ulimwengu wa kimajini na ulimwengu wa kibinadamu ndio unatengeneza kinachoitwa network. Maana yake, kwa maana hii ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini unazalisha kitu kinachoitwa network. Maana kwa namna yoyote, mahala popote ulipo, watu wakikutaka wanakupata, iwe kwa majini iwe kibinadamu, wanakupata tu, hamna namna nyingine yoyote ya kutoka nje ya utaratibu huu.
Vizuri kabisa.
Hapa sanalo swali Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kuna watu ambao wanachemka sana, kwanza hawajui nani ambaye ni mkweli anaweza kutumia hawa viumbe katika manufaa.
Yallah, sahih, naam,
Lakini pia watu wengi ambao wanapata shida. Mfano, kuna ndugu zangu ambao nimewaona katika ardhi ya Nairobi.
Sahih,
Mwaka jana uliopita tulikwenda Nairobi na tukapata mmoja katika bi mkubwa, yeye alikuwa na nyumba yake iko pale Isili, takribani ghorofa 6, na changamoto alikuwa nayo ni ya kusema kwamba kila anapolala pale ndani basi watu wanapigwa viboko vibaya mno.
sahih, sahih, Kuna vibaya mno, sah,
Yaani hakuna anayelala miaka 6 nyumba ile haina watu kabisa kabisa, hapakaliki.
haikaliki.
Tayari imeshatengeneza wale buibui ndio wanakaa kama makazi yao pale.
Sah,
Na kilichofanyika kwamba ikabainika pale kuna majini na watu wengi wakaenda kufanya lile jambo, mashehe wengi, waganga wengi, na bahati mbaya hakuna aliyefanikiwa.
Faulu.
Na yote kwa sababu nimejaribu kuliona hili somo, ndio maana nimejaribu kukuuliza katika hili.
Sahih,
Sasa nimeona hili somo linahusisha baina ya ulimwengu mbili, ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini, unatengeneza kitu kinachoitwa network.
sah.
Maana kumbe ili kuweza kuitegua nyumba hii nataka network.
Shekhe Hussein bin Diwan, unajua hapa kuna maarifa yako hivi, yani unaona hata wakandarasi wanaojenga mabarabara, madaraja haya, sawa, hata majumba makubwa makubwa huwa wako hivi, na hili nalosema na hata wao wenyewe wanajua, yani katika maeneo ambayo ni tata, mara nyingi sana huwa wanataka kujua hapa kuna viumbe wa hali ya namna gani.
Yalla. Hata majumba makubwa makubwa.
Wakishabaini ya kwamba hapa kuna viumbe wa hali ya namna fulani, wanajua zile njia zao, imma kuwahamisha au kuwafanya watulie katika maeneo yale ili wao wafanye majambo. Hii ndio network inayoitwa katika hali za namna hiyo.
Jambo yao.
Kwa hiyo hapo katika nyumba hiyo kuna maarifa tu ya kuweza kujua ya kwamba hapa viumbe waliokaa katika nyumba hii ni viumbe wa namna gani, na ni jambo jepesi kabisa kulitegua pale ambapo unapojua ni network nyepesi tu ambayo unaweza kutegua pale, khalas basi nyumba ikawa salama, watu wakaishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Network. Yaani muda wa masaa 3 unatosha kabisa kuwa
Muda wa masaa 3 mwingi sana, inawezekana saa 1 Au dakika 45 ushategua tegua zile fyuzi zote tayari, habari imekwisha, watu wakaendelea kufanya maisha yao kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mbona unasema kwa wepesi sana kwamba ni rahisi?
Kwa sababu ya maarifa. Sio wepesi kwa maana tu kukurupuka kurupuka na kitezo chako na ubani mwingi na chumvi ya mawe.
Nakaa pale.
La, nakusudia maarifa.
Allahu Akbar. Aha, ndio maana dakika zinakuwa chache.
Unajua, aiwa, unapojua kitu na ukakifanya kitu kwa maarifa, maana yake umejua nusu nzima ya utatuzi wa tatizo.
Naam.
Lakini ukiwa unafanya fanya ili mradi kwa kubahatisha bahatisha tu, niliambiwa suratu Yasini ikisomwa hapa basi majini wanaondoka, na wewe unakwenda pale unaanza kukaa na suratu Yasini.
Yaani ubani anaondoka.
We mzee, we network unaijua hapo?
Hatari sana. Basi na hapa nimalizie swali la mwisho ambalo naweza kusema kwamba kwa namna yako labda anatokea mtu ambaye anahitaji kwa maana ya kutumia wa majini kweli, kwa maana ili jambo lake liweze kupenya kwa namna yako, wapo watu ambao wanaweza kuwatunuku kuwafanyia jambo la namna hii,
Sah. Naam. Naam. Sah. Wapo watu wanawezekana kabisa tukawafanyia ikiwa jambo ambalo tunalolitazama linakuwa ni jambo la kheri na halina shubha katika mambo mabaya, nafanyiwa vizuri, halina tatizo.
make halina tatizo
Aiwa, likiwa halina tatizo kisharia, halina tatizo kidini, halina tatizo kijamii, anafanyiwa tu na majambo yanakwenda sawa biidhnillahi lkarim.
kijamii. Naam, kama ulivyomsikia Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali ameeleza vizuri sana kipindi chako hewani ambacho ni rasmi kabisa kwa ajili yako wewe. Naweza kukwambia tu ni katika mahusiano makubwa baina au kati ya teknolojia pamoja kati ya teknolojia na majini. Unaweza kuiona namna ambavyo ilivyo, ni elimu inayotisha vibaya mno. Kwa sababu gani? Teknolojia, hakuna mwanadamu ambaye kwa sasa anaishi nje ya teknolojia.
Teknolojia sahihi,
Teknolojia haiishi nje ya ulimwengu wa kimajini na ulimwengu wa kibinadamu.
sahihi,
Baada ya kupatikana ulimwengu wa kimajini na ulimwengu wa kibinadamu, kupatikana neno teknolojia, ndio hiyo hiyo pia inapatikana neno network. Maanake popote utakapokuwa wewe ni network, ulipo popote utakapokuwa ni network tu. Ndio maana leo hii mtu akae kapiga ramli, kipiga ramli maana wewe umechelewa vibaya mno.
vibaya mno.
Yaani yalla.
Sheikh Hussein bin Diwani, unajua katika miili yetu kuna vitu vinavyoitwa alhala. Mbali sana huko hala hizi.
Ala. Allahu Akbar.
Kuna watu wanachanganyikiwa wakituona katika mazingira haya, wanasema da, yani mimi ningekuwa kama shekhe, ningekuwa mbali sana.
Hatari sana.
Lakini ndio hivyo, lazima kuna vitu vinatuvunja vunja kidogo nguvu.
Nguvu ile.
Swala liko hivi kwamba hiyo hala tunayoizungumza shekhe, kila mwanadamu anayo hala. Na hala ni mionzi ya umeme yenye rangi saba. Zile rangi zote ambazo unaziona katika dunia hii basi zipo katika ile hala. Yani nchi moja kutoka katika mwili wa mwanadamu anatembea akiwa na hizo hala.
Mwanadamu hala.
Na hizi wamezivumbua kupitia katika hivi vyombo vya kisasa, yani teknolojia, ndio wakabaini katika kila mwili wa mwanadamu una hala, una mionzi ya umeme. Mionzi hii ya umeme kuna wakati inapoa kidogo, inakuwa si mikali, na kuna wakati inakuwa mikali.
Mikali.
Inapokuwa mikali sana ni nyakati gani? Kuna baadhi ya maneno mtu akiyasema kutokana na zile tanafurul huruf, ule mfumo wa herufi namna inavyokwenda inatengeneza ile mionzi inakuwa mikali. Kwa hali hiyo sasa hata madhara yale ya kijini na mfano wa hayo yanakuwa hayawezi kusogelea ule mwili, kwa sababu una mionzi mikali kutokana na zile tanafurul hurufi ya namna mtu anavyoziongea zile zinatengeneza taka na energy na msisimko wa hali ya aina yake katika mazingira kama haya.
Kumsogea.
Hala zinakuwaje? Ni somo muhimu kabisa na ni somo linalojitegemea katika hali za namna hiyo biidhnillah. Tutaliona mbele katika darasa zetu hizi za teknolojia na masala ya kimajini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na kimajini. Basi mimi nikwambie tu sina la ziada zaidi ya kukwambia tu kwamba kwa mtu ambaye anayetamani kufanyiwa kazi za kimajini, kwa maana kazi kwa maana ya kazi kweli, basi Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko tayari kabisa, ingawa si kazi nyepesi kama tunavyobaini, ni kazi nyepesi kwa yule mwenye kujua njia yake, lakini ni kazi ngumu kwa wale wanatakiwa kufanyiwa. Maana yake majambo pia haya hawafanyiwi kila mtu, yani kitu amini kwamba sio kila jambo anapaswa kufanyiwa kila mtu. Kwa watu wengine, ili mtu aweze kufanyiwa ni yule ambaye aliyetunukiwa sana, ambaye aliyekubaliwa sana na aliyemshawishi. Saidina Daktari Sheikh Sufyan Al-Ghazali anaweza kumfanyia kwa ukamilifu wa hali ya juu mno, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala kheri zinaweza kupatikana. Hizi hala network pamoja pia na teknolojia zinaweza kumfanya mtu akatolewa sehemu alipo akawekwa mtu mwingine. Inawezekana kwa 100%. Kwa sababu gani? Namna ambavyo mambo yanaweza kufanyika, basi mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie, nikualike tena, endelea kuwa nasi katika kipindi hichi, usikubali kabisa kipindi hata kimoja kikupite, kipindi ambacho kinachokwenda kwa anwani mahusiano makubwa Kati ya teknolojia na majini katika kipindi hichi utavumbua na kubaini mambo makubwa sana ambayo wewe huenda ulikuwa hujajua. Sasa utapata kufungua akili yako, utabaini na namna tulipo, mambo mengi yatakwenda kujulikana hivi punde katika kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.